Hii ni update kutoka hapa Global TV. Wafanyabiashara watatu wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, Dar es Salaam, wakikabiliwa na mashtaka 31 ya kuua bila kukusudia. Washtakiwa hao ambao wanadaiwa kuwa wamiliki wa jengo lililoanguka mtaa wa Mchikichi na Kongo, Kariakoo, jijini Dar es Salaam na kusababisha vifo vya watu 29 wamefikishwa mahakamani hapo leo Ijumaa Novemba 29 mwaka 2024 na kusomewa mashtaka hayo. Waliofikishwa mahakamani hapo ni Leondela Mdete mwenye umri wa miaka 49 mkazi wa Mbezi Beach, Zainabu Islam mwenye umri wa miaka 61 mkazi wa Kariakoo na Ashu Awadhi Ashu mwenye umri wa miaka 38 mkazi wa Ilala. Washtakiwa hao wamesomewa kesi hiyo na mawakili watatu waandamizi wa serikali Adolf Lema, Grace Mwanga na Eric Kamala mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Godfrey Mhini. Washtakiwa hao wanadaiwa Novemba 16 mwaka 2024 katika mtaa wa Mchikichi na Kongo, Kariakoo jijini Dar es Salaam, kwa pamoja walishindwa kutimiza majukumu na kusababisha vifo vya watu 29.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.